Tupa kulia. Oh! Amepigwa wapi? Ndugu brother, wapenzi watazamaji, amegongwa wapi? Hiyo ni kuvunja sheria, hiyo ni mbaya. Kumbuka hiyo.
Huyo jamaa anatumia dawa. Rafiki yetu amemsalimia tu hivi akaisha nguvu. Hiyo ni dawa. Sisi hatumii dawa. Nehma, nehma.
Wameibia Weka Mawe live live. Hauwezi pigana ukiwa umeumia makagare. Weka Mawe ameibiwa live live hadi imebidi tutoroke uwanjani kabla tuanze kuibiwa. Amwezi, hapana, rematch tu safi vizuri, kijana akiwa amepona makagare. Hapana, hapana. Ah, du how fast, mbona? Na kamera yenyewe inaonyesha. Tunaona pale kwa kamera. Angempiga KO, angeamuka tu basi ampige KO. Si ni venye ameumia makagare. Mi naangalia hii Kenya yetu hivi ndio nikaa tutaibiwa kura. Hivi tu.
Majamaa mimi niambia ni Bulanda, Majembe amevuruga huo mbavu destroyer, alafu jua nini? Amempiga hapo kwa mbavu kwenye alikuwa akisema. Mimi nakwambia ni Bulanda, Majembe ndiye ameshinda. Ni Bulanda. Mimi niliwaambia kuna mtu mwenye mdomo itaisha. Mdomo imeisha, Bulanda. Si yako Kenyatta anaongezewa damu. Mimi nakwambia ni Bulanda. Mimi sijui atinakwambia nini maadha sahi, atinakwambia nini madha yake juu ni Bulanda. Alafu jua Bulanda alifanya, yeye aliambia Majembe atachukua mama wake, nyang'anya. Afadhali utishie mtu na kitu kingine lakini usitishie mtu na mdemu wake. Bulanda. Halo halo.
Usitake jua kuja kuja na ufala ujue mi ni nani. Mi naitwa Majembe na sinanga huruma. Kama mbaya mbaya. Niko hapa kuharibu, kupasua. Shamba yote nakuja. Prepare. Nimewatokea nje sahii. I'm coming for you. Prepare more. Napenda sana. Wewe. Wewe.
Majembe ni nani hiyo?
Shamba ingine hapa inabanja hapa. Unakujiwa bila huruma. No mercy. No mercy.
Yes, hello, hello. I just want to pass this message clear to each and everyone. I've never been defeated, and I will never be defeated with anyone or anything. Nilisema East Dimanger ni jamo, na hii jeshi mnachocha Majembe mmefanya sasa jamaa ameniingiza kidole kwa aga. You could have called me names, but kusema mimi ni nyang'anya wako watatu, hiyo sasa umeasha moto hauwezi zima. Hiyo sasa utafanya mimi kama Budeng Dimanger. Now I'm gonna teach you a lesson. This is now personal, bro. You thought I was joking, but siku zinakusaidia. Ulidhani siku hazitafika, ulidhani siku hazitafika. Mimi unaniita nyang'anya, mimi na hii sura yangu unaniita goshodo. Sasa ni mimi na wewe, tuone ni nani ndo goshodo. Na usitembee kwa hiyo arena bila huo wife, sawa? Chumia wana take home 1 million. Hizo dosi hata one, hizo maziwa nazipeleka area na huo goshodo wako na mdunga gondo in the first week.
We waited for this fight for about, I think, a month and some days, eh? And we had high expectations that this was going to be something nice. Hey, I'm telling you, this is one of the most boring boxing matches I've seen in my life today. And to make the matter worse, the commentator, bullshit. Who even came up with the idea at DJ Afro kuwa commentator hapa? This is a very serious thing. I'm very sure even the president was watching. Commentator, huyu DJ Afro ni mzuri tu kwa kuentertain watoto. Eh? Kitu serious. Commentator ako boring. Alafu hii match ni ukiangalia vizuri, hii match ni kama ilikuwa stage managed. Watu wakule pesa, kila mtu ashike njia yake. Hakuna boxing imefanyika hapa. I might be wrong, but hakuna boxing. Hii ilikuwa ni mchezo stage managed, kila mtu atoke na chenye anatoka nayo bas.
Mchezo ishie hapo, kwa sababu hii ni fight imeleta pesa mingi sana. So lazima ingefanyika. Stage managed vile ukiangalia tu hakuna boxing hapa. Na commentator naye he.
Yes, saa hii ndio game imeisha saa hii. Game imeisha saa hii saa 5 kama inaelekea saa 6 saa hii tarehe 4. Vile vile nilisema Majembe atawin. Tena atawin na knockout ile hata jamaa hata amuka flat. Sasa umeona vizuri. Mimi nikiongea kitu, mimi ni master. Nikiongea kitu nimeongea. Majembe amepiga mtu knockout. Vile vile nilikuwa nimesema akisumbua Majembe na rounds nyingi ni mbili ama tatu ama nne, lakini akienda sana anamuua. Umeona na macho. So my brother Majembe, welcome to Mombasa. Welcome to Mombasa. Nimekukaribisha. Vile vile tuliongea utashinda game, Majembe to the world. Sitaki acheze hapa Kenya, wacha afike Mombasa. Wacha afike Mombasa nibonge naye vizuri. Mabenga Majembe hizi ni bwaga. Hata nikae kwa TikTok, nikae kwa mtandao Facebook, kila saa natangaza Majembe Majembe. Hiyo kazi sifanyange bure. Ai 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 ai. Huyo ni ndugu wangu, ndugu wangu aendange bure. Achezange bure. Street fight. Wewe unaona ni mchezo. Ukisumbua tunaingia street. Niliambia Majembe, usifinya huyu mtu. Aende flat. Na umeona flat. Gari ni yetu, pesa ni yetu. Majembe to the world. Na tuko naye. Thank you. Majembe, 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 chimba chimba, Majembe, Majembe, Majembe. Wewe, wewe. Mimi sipigi kelele kwa TikTok. Mimi na support kitu nikiona itakuwa sawa, ama sipigi kifua niko sawa. No. Mimi nilikuwa na support tu ndugu wangu Majembe. Sport mashorati nataka discipline. Kama unajua uko fiti usiingie kwa ring. Na kama unajua uko fiti using'ang'anie kitu utakufa. Sijui kama unanielewa vizuri. Hii game nilikwambia kwanza kitambo Majembe atabeba na amebeba. Na ndio hivyo. Majembe to the world. Hivyo hivyo hivyo. Mimi bado still tutaongea na Majembe sana. Niliwaambia akimaliza Majembe akuje Mombasa. Ni muadvise sasa vizuri. Hizi games zingine si lazima uingie kwa sport kidogo. Ongeza na street kidogo. Unafinya, unafinya. Eh? Nilisema Majembe to the world. Umeona na macho. Mimi sipigi kelele. Na next round mwenye ataingia naye ndiye ataona moto. Because the more anazidi kutrain anazidi kuongeza ujuzi. Anazidi kuongeza power na speed. Majembe amecheza na hii ring haitaki kifua. Haitaki kifua. But wote ni Wakenya, nimewapenda, wamejaribu. Na hata ilikuwa si rahisi nani kufika raundi nyingi. Anaitwa nani? Vunja Mbavu. Vunja Mbavu, Majembe alikuwa na msoma. Atampiga knockout aje? Ile uzito wake ile anasemaga weka mawe ni vipi? Sibatishi. Sibatishi. Majembe to the world.